Huduma mpya ya afya ya SHA inayolenga kuchukua nafasi ya huduma ya afya ya kitaifa NHIF imetajwa kuwa yenye manufaa tele kwa Wakenya, haswa wale wa mapato ya chini, huku Wakenya maskini wakilipiwa fedha za huduma hiyo ya afya na serikali. Mwanahabari wetu Brian Kologoli anatukunjulia jamvi la TV Magharibi jioni na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika mahojiano ya moja kwa moja katika kituo cha Sasa Radio na Runinga ya Magharibi, mhudumu wa Social Health Authority Martin Kiprop ameelezea manufaa ambayo Wakenya watapata kwa kuhamia kwenye bima ya afya SHA kutoka ile ya NHIF. Aidha, Kiprop amesema bima ya afya SHA ina manufaa mengi ikilinganishwa na ile ya NHIF.
Ndio uweze kuwa member wa SHA inafaa ukuwe uwe Mkenya. Mkenya wote lazima kuwa ajiregister kuwa member wa SHA. Kuregister kuwa member wa SHA unahitaji kama uko na mke wako, unaruhusiwa kwenda na kitambulisho ya mke wako na yako ili kumregister Kama kwa NHIF.
Kama ilivyokuwa tu kwa NHIF. Okay.
Ukiwa na mtoto ambaye ni mtoto ni wako kama si wako, unaweza kumregister kwa NHIF, kwa SHA.
Wako ama si wako.
Kama si wako kuna ile what we call the guardianship procedure kwa adopt huyo mtoto akuwe wako. Ukiwa na hizo documents unapeleka kwa ofisi ya SHA, anawekewa.
Yes. Vile utakuwa umeamua wewe mwenyewe.
Kuhusu jinsi bima hiyo itatekelezwa, mhudumu huyo wa SHA amesema Wakenya walio na ajira watakuwa wanakatwa asilimia 2.75 ya mshahara wao, wale wasio na mapato wakilipiwa na serikali, nao Wakenya wenye mapato ya chini wakilipia asilimia 2.75 ya mapato yao ya mwaka mzima.
Kwa formally employed. Wale watu wanapata mshahara Mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi. Yes.
Wale watu wanapata mshahara mwisho wa mwezi, kuna ile regulation ilipitishwa na bunge. Utaweza kukatwa mshahara yako 2.75% of your gross pay.
Okay.
Hiyo ndio inaenda kwa SHA.
Okay.
Kwa SHA.
Okay.
Hiyo ndio mtu wako mshahara yote. Kama uko either formal employment ama uko ile salary ile ya serikali.
Wanakata kiwango sawa?
2.75% of your gross salary. Si standard.
Oh, okay.
Unajua utafuta NHIF ya NHIF kwa mara ya kwanza ilikuwa anybody earning more than 100,000 alikuwa anakatwa shilingi 1,700.
Yes.
Hata rais anapata milioni 1 mshahara, alikuwa anakata shilingi ngapi? 1,700.
700. So long as you are getting above.
Ndio
Kinyume na NHIF, mfumo wa SHA unakubali Mkenya kupokea huduma za matibabu katika kituo chochote cha afya kilicho karibu naye. Vilevile, bima hiyo ina vikapu vitatu vinavyokidhi mahitaji tofauti ya Wakenya.
Kilemea level 1, anaruhusu mgonjwa aende wapi? Level 2.
Okay.
Level 2 ni dispensary. Wenye wajui level 2 ni gani? Level 2 ni ile zahanati hapa mashinani.
Zahanati, dispensary ya ile kwa hospitali iko karibu na wewe.
Iko karibu na wewe ni dispensary, ni level 2.
Yes.
Alafu pia tuko na level 3 ambayo ni health center. So SHA inakubalia mtu kwa hiyo area yako hapo hivi.
Mahali penye uko hapo.
Mahali penye uko hapo hiyo.
Hapo kijijini.
This is what we call the primary care network.
Okay.
So kwa hii primary care network unachagua, you can go kwa hospitali yote hapo within hapo. Hiyo hospitali yako hapo hivi. Haina haja mambo tu unachagua hospitali moja.
Hakuna.
Bora uko within your network, unaenda within that network.
Unatibiwa tu.
Unatibiwa hapo tu. Kuna kwingine umeenda.
Inapendeza sana.
Unlike NHIF ambayo ilikuwa inakufungia hospitali moja. So hii ikufungii hospitali moja.
Yeah. Hiyo ni primary then.
Alafu nimesema primary hiyo haihitaji malipo yote, hiyo ni serikali inalipia hiyo.
Ni free.
Hiyo ni serikali inalipia.
Okay, ni free. Ni free.
So mahali popote.
Na unaweza pata huduma mahali popote. Network ifanye tu kazi. Okay.
Unaanzia primary care network, inaanzia level 2, level 3, ambayo nyumba yake kubwa kwa hiyo level ni level 4.
Oh, okay.
What we call the hub now.
Brian Ikologoli, Runinga ya Magharibi.